Yeyote aliye na swali la kuniuliza, swali moja, maswali mawili. Kuna yeyote ana swali la kuniuliza? Uliza binti kwa sauti.
Naam.
Naam,
Hadithi zote ulizoandika kutoka darasa la nne hadi la nane ulizitoa kwa
naam.
ulizibuni mwenyewe?
Ndani ya hiki kikichwa cha ovyo ovyo nachokiona hivi, na yale niliandika kwenye yale uliyosoma ni 2% tu. Kwa hivyo bado asilimia ngapi sikuandika?
98.
Ndiyo, kwa sababu moja, benki ya mawazo ni kichwa, kichwa ni shajara, kisima cha mawazo ni kichwa, kichwa na ubongo ndivyo vitu vinavyozaa chochote anachotaka mwanadamu, lakini hutegemea unavyotumia kichwa chako. Kumbuka, katika maisha ya mwanadamu, uwezo wa binadamu hutegemea binadamu mwenyewe. Kwanza kuna methali inayosema akili ni nywele, lakini je, kila mtu anatumia akili? Je, kila mtu ana mawazo sawa na mwingine? Je, kila mtu ni mwerevu kama wengine? Hutegemea jinsi anapoenda kulala. Badala ya kulalia godoro na kitanda, analalia kichwa na analalia ubongo. Na mimi nakwambia, unapoenda kulala, lalia godoro, lalia kitanda, lalia mto, lakini usilalie kichwa na ubongo. Ubongo ufanye kazi kwa muda wa saa 28. Swali jingine ndio,
Vitabu vya Kiswahili na kuipenda lugha ya Kiswahili.
dunia ni mambo na mambo ni ya ulimwengu na mambo ya ulimwengu ni malimwengu. Usipojishughulisha kuandika mambo ya ulimwengu, yatabaki hivyo hivyo ulimwenguni. Kinachonipa motisha ni nafsi yangu, uwezo wangu, akili zangu, ubongo wangu, kwa sababu hizo ndizo silaha alizokupa Mwenyezi Mungu uzitumie katika maisha. Ukitaka kupata kitu chochote maishani au jambo lolote zuri ama elimu au mafanikio yoyote, anza na ulicho nacho kupata usichokuwa nacho. Start with what you have to get what you don't have. Hiyo ndiyo siri ya maisha. Lakini katika nchi ya wagagagigi gogo, nchi ya watu gani? Nchi ya wagagagigi gogo, ukimwambia mtu ukitaka mafanikio anza na ulicho nacho, atakwambia mimi sina pesa, nitaanzaje? Kwa sababu ubongo wetu, fikra zetu na mawazo yetu yamezama kwenye pesa. Tunafikiri kwamba pesa ndio hufanya kila kitu. Hapana, pesa hazipatikani kabla hujatumia akili zako, mkono wako, macho yako, miguu yako kwenda kutafuta pesa. Pesa haziji. Hebu jaribu kuita pesa njoo, hazitakuja. Lazima kwanza ushughulike. Kwa hivyo tumia ulicho nacho upate unachokitaka. Mimi nimetumia nilicho nacho. Nianza, nina uhai, nina uzima, nina afya nzuri, nina akili, nina ubongo, nina macho, nina mikono, nina miguu. Kwa nini nisitumie? Kwa nini ikae tu mbumbumbu kama mzungu wa reli? Swali jingine ndio
Ile swali niliuliza kule ndani, tofauti kati ya utandawizi na utanda.
utandawazi, utandarizi na utandawizi ni visawe, kama vile tulivyo na muundo mbinu na muundo msingi ni visawe, lakini pia hutegemea mazingira. Watanzania wanatumia nafikiri muundo.